Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya himdi na khutbatul haja, kwanza kabla ya kuingia katika darsa yetu ya ilmu hii, ilmu albalagha, kupitia kitabu Al Balagha al-Wadhiha cha almuallifan Ali al-Jarim na Mustafa Amin, nitapenda nizungumze machache kama utangulizi wa durusi zetu hizi. Kwa hakika ni katika mambo yenye kufurahisha ambayo tunastahiki sisi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru, ni kuona hirsi ya tulabu ilm juu ya talabi ilm. Kwa hakika ni katika mambo yenye kufurahisha. Ukifika katika mji ukawaona watu wake wanapupa na bidii ya kutafuta ilmu, basi pata bishara ya kheri. Katika baadhi ya miji huioni kheri hiyo, na nyinyi mnafahamu ubora na fadhila zinazopatikana katika utafutaji wa ilmu. Al-ayat wal ahadith fi hadha al-bab kathiratun, hadithi, aya, hadithi zilizokuja kuelezea masala ya utafutaji wa ilmu na fadhila zake ni nyingi sana sana, lakini ukizishika hadithi mbili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam itakutosheleza juu ya kukinai juu ya fadhila ya jambo hili na kukufanya wewe uwe na hirsi juu yake. Moja katika hizo ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi ambayo wameipokea Ash-Shaykhan an Muawiyah ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, mtu yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia kwake kheri, amemtakia kheri, umfahamisha yeye katika dini. Pia hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Hii ni sehemu katika hadithi, hadithun adhim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayefuata njia Akawa anatafuta katika njia hiyo ilmu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia yeye kwa jambo hilo njia ya kwenda katika aljanna. Kwa hiyo inatosheleza katika maneno haya watu kuwa na hirsi juu ya kutafuta ilmu. Hapo zamani katika baadhi ya miji, hata katika miji yetu, ilikuwa ikitangazwa mihadhara, watu wanakuwa kwa wengi sana, wanahudhuria kwa wingi. Ikitajwa darsa watu wanakimbia, na ile si alama nzuri, kwa sababu watu watakiwa wasome, wajengwe katika misingi ya kiilmu. Kusikiliza ni jambo zuri, si jambo baya, lakini kuipuuza ilmu kwa misingi yake si jambo zuri. Lakini hivi sasa walillahi alhamdu, ukitangaza darasa za ilmu kama hivi wakati kama huu, katika mji kama huu, mji wa Dar es Salaam, kuwa msikiti umejaa kwa kiwango hiki ni jambo la kufurahisha. Tena vijana as-salafiyun nahsabuhum kadhalika wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada, ni jambo la kufurahisha na linaonyesha mustakbali ulio mzuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat juu ya njia hii ila almamat, na atufungulie milango ya ilmu na maarifa, na aturuzuku ilmu yenye manfaa itunufaishi sisi fi dunya wal akhirah, na ajalie hii sa'i tunayoifanya katika kuitafuta ilmu, at-taallum wat-ta'lim wa nashru al-ilm, sa'i hii iwe ni katika mizani ya mema yetu tunayo siku ya Kiyama. Kitu kikubwa katika jambo la utafutaji ilmu, tukumbuke kwamba ni ibada. Tukumbuke kwamba utafutaji wa ilmu ni ibada, na ibada kama hakuna ikhlas ndani yake, basi ibada hiyo haitakubalika. Ni ibadatun adhimatun jalila, kwa sababu ilmu, talabu alilm la yuadiluhu shay'un idha sahhat an-niyya. Kuitafuta ilmu katika amali hakuna kitu ambacho kinaweza kulingana nayo, ni jambo kubwa, lakini nia itakapokuwa imesihi. Haya ni maneno au mfano wake imepokewa kutoka kwa Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo tusahihisheni nia zetu, tupate thawabu na ajiri juu ya ibada hii. Kwa hiyo natarajia biidhnillahi alkarim sote tumehudhuria hapa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya dini yake subhanahu wa ta'ala. Jambo jingine ambalo nitapenda nilitangulize kuambia kwamba tunaisoma ni ilmu, ni fan min fununi al-arabiyya, ni fani katika fununi za ilmu ya lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ina ilmu 12, wengine katika wanazuoni wanasema ziko 13, ambazo talibul ilm akitaka kupiga hatua kutoka kwenye hatua, kutoka katika hali moja kwenda kwenye hali nyingine, talibul ilm akitaka kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, yani kwa maana at-taraqi min al-mustawa ila al-mustawa al-akhar, kupanda kutoka kwenye mustawa mmoja kwenda katika mustawa mwingine na kufuata njia waliopita ahlul ilm katika taasilul ulum, ni lazima kuna baadhi ya elimu azijue, ni lazima. Kama wewe dhamira yako ni kuwa alim, kuwa talibul ilmi alqawi almustafid, basi ujue kuna ulum 12 watakiwa uzijue. Tatu ndio hizi katika elimu ya albalagha. Hizi ni ulumu katika lugha, ulumu lugha ni elimu za lugha, tatu ndio hizi, zibaki nyingine 9. Kwa nini? Kwa sababu Al-Qur'an nazala bilisanin arabiyyin mubin wa nabiyuna kadhalika arabiyyun, wal ulum Mazburatun bimadha? Bil arabiyya. Elimu zote zimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Hutaweza kufahamu Qur'ani wala kufahamu sunna wala maneno ya wanawazuoni, shuruhat, tafsiri za Qur'an na shuruhat za ahadith, kutubu fiqhi na vinginevyo katika ulumu ambazo ndio ghaya, ndio lengo. Huwezi kufahamu kama hujui lugha ya Kiarabu. Ni lazima uijue na uzijue kanuni zake na misingi yake. Kwa miongoni mwa elimu zinazotajwa baada ya ilmu lugha, tunakusudia elimu ishtiqaq au fiqhu lugha, afwan fiqhu lugha, pia kujua nahwu, as-sarf, basi kuna elimu tatu: albayan walmaani walbadi'. Albayan walmaani walbadi'. Hizi ni elimu tatu ambazo ziko kwenye kitabu hiki kimoja kilichoandikwa na waandishi wawili hawa, Ali al-Jarim na Mustafa Amin. Ni wanazuoni wa Kimisri waliofariki katika karne ya 20, mmoja 1948, mwingine 1949. Katika elimu nyingine zinazotajwa sitawasaa katika mambo hayo, lakini kwa ufupi ni katika elimu hii, ni katika elimu miongoni mwa hizo elimu 12. Elimu hii sio elimu ya mwanzo kwa talibu ilmu kujifunza. Hili ni jambo jingine nimeona nitoe tambihi juu yake. Elimu hii inatanguliwa na ulumu nyingine, na ndio maana ya tadaruji katika kusoma, kwa maana ya kwamba kama bado hujasoma nahwu, basi usisome kwanza elimu hii, soma nahwu kwanza na asarf, na uwe na hasila katika mufradat ya lugha ya Kiarabu, kisha elimu hizi zitafuata baada ya hapo. Lakini kuruka, hujawahi kusoma nahwu wala hujaijua, sarf hujawahi kusoma wala hujaijua, ukaingia katika ilmu ya balagha, ni kuitaabisha nafsi. Waqad la tafham, waqad la tafham, na pengine usifahamu chochote kwa sababu umeruka. Kwa nini? Kwa sababu ilmu albalagha kwa fani zake zote tatu, ilmu hii ni mutammimun lima sabaq min ilmi, ni katika bakaya za ilmu ya nahwu. Na ndio maana zamani walikuwa wakiandika ilmu hii ndani ya vitabu vya nahwu, kama katika alkitab cha Imam Sibawayh ameandika ndani ya kitabu chake katika sehemu mbalimbali, kwa sababu ukitaka kujua asrari za nahwu utapata katika albalagha. Mpaka alipokuja al-Imam Abdul Qahir al-Jurjani akaandika Dalailul I'jaz na Asrarul Balagha, akaitenganisha elimu hii katika kitabu au vitabu maalum katika karne ya 5. Al-Jurjani alikuja kwenye karne ya 5 ndio akaitenganisha elimu hii ikawa hiyo katika fani hizi tatu. Kwa hiyo suuba yoyote ambayo mtaipata basi ni kutokana na pengine khalfia, kwamba wewe hukuwa na msingi wa kutosheleza katika elimu za an-nahw. Lakini biidhnillahi alkarim, kwa wale ambao tayari washagusa sehemu katika elimu ya nahwu, elimu ya sarf, basi kwa kile kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tutaweza kueleweshana. Kitabu hiki waandishi wamekiandika kwa kumsaidia almubtadi, mwenye kuanza sasa. Vitabu viko vingi, wanawazuoni wameandika katika elimu ya albalagha, lakini vingi viko katika lugha ya juu sana. Ibn Ashur ana kitabu ameandika Mujazul Balagha, Al-Akhdari ameandika katika kitabu chake Mamdhuma ile Al-Jawharul Maknun ambayo imeshereheshwa na wengineo katika wanawazuoni. Alhasil kwamba vitabu vimeandikwa, lakini lugha ziko juu kidogo, ila hawa wameandika katika mustawa wa kuweza kueleweka. Mwanafunzi aliyesoma mutawassit au thanawi ukimfundisha ataelewa biidhnillahi alkarim, ikiwa tayari ameelewa yale niliyotangulia kuyataja.
Lakini pia wakaweka namadhij, yani mfano anakuwekea darsa al-amthila, al-qawaid, namadhij au namudhaj, at-tamarin, anakuwekea tamarini katika mlango mmoja, pengine tamarini 3, 5, na nyingine ni mahlula, kwa sababu sasa hivi kuna dalilu albalaghati alwadhiha, wamefanya tahlili pale, kwa zimekuwa ni tamarini mahlula ziko pale. Alhasil, wametoa msaada mkubwa sana kwenye kitabu hiki na kukifanya kuwa ni chepesi, lakini tutayaona haya biidhnillah alkarim, na insha Allah tutakifanya kitabu hiki, tutakisoma neno kwa neno, kwa sababu katika msaada ambao tutakao tupeane ni kufahamu ibara na maneno, kwa sababu sisi tuna mambo mawili. Wenzetu katika Aljaziratul Arabia mambo yao ni sahala, kwa sababu Qur'ani na Sunna imeteremka kwa lugha yao, na watu wao wanawasemesha katika khutab na durus na mihadharat, wanajua lugha hiyo. Kwa hiyo watazungumza kwa lugha hiyo hiyo, wala hatahitaji tarjama. Sisi tuna kazi ya huu mujtama ambao umetuzunguka, tunaotoka, tuwatolee kilichomo ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna, aqwali za wanawazuoni, tutoe katika lugha ya asili kupeleka katika lugha zetu. Na hapa panapatikana akhta nyingi sana. Kuna taqawul, at-taqawul ala Allah bighairi ilm. Mtu anaweza kuitafsiri aya makosa, yeye adhania maana yake ni hii, kumbe sio. Kwa nini? Kwa sababu hakujengwa katika misingi ya tarjama ya Qur'an, na hii ni khata. Au hadithi akaitafsiri katika lugha yake katika maana ambayo sio aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au maneno ya wanaoviona. Kwa katika mambo ya msingi ya kuyapatiliza, moja ni hilo. Tujue sisi tuna kazi mara mbili. Ndio maana Mwarabu akisimama akiwahutubia Waarabu anaweza kuhutubu dakika 10, akataja aya, akataja hadithi, akwali za ahlul ilmi, imekwisha. Wewe utakuwa na kazi ya pili ya kuifanya tarjama aya, ahadithi na akwali za ahlul ilmi. Lakini je, tarjama unayoifanya ni sawa? Ndivyo alipokusudia Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana yake? Ndivyo alivyokusudia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kwa hili jambo muhimu kulifahamu. Lakini kitu kingine, tarajum zimeingiliwa na watu wengi, miongoni mwa hao ni munharifun. Kuna watu wanafanya inhiraf katika ayati llahi wa sifatihi, wanafanya inhiraf katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia tarjama, kwa kuyaweka maneno ambayo yanapotosha muradi. Sasa talibu ilmi lazima hili alifahamu. Kwa katika mambo ambayo tunatakiwa tujifunze ni hilo. Wa illa ulumu lugha al-arabiyya zitabaki vile vile kwa ulumu al-arabiyya, na asili yake ni kusomeshwa katika lugha iliyokuja. Kwa hiyo hiki kitabu si kidogo, ni kitabu kikubwa. Muda tulionao haututoshi. Muda tulionao, naanza kusema kabisa, huu muda tulionao haututoshi kusoma hiki kitabu chote wala nusu yake, bali na hofu juu ya kumaliza ilmu albayan. Nina hofu kwa sababu tuna mukaddima, mtaiona shughuli yake. Kimaliza kuna masala tashbih, tutaingia katika mlango wa majaz, almajaz al-lughawi nakusudia, kwa maana tutasoma al-isti'ara na aqsamu zake, tutasoma almajaz al-mursal, tutasoma almajaz al-aqli, tutasoma na al-kinaya. Haya ndio mabahithi ya ilmu al-bayan. Sasa nina hofu pia kama tutashika tamarini zote, wala bud, nahofia kwamba hataweza kumaliza, ila kuna spidi tukienda nayo tunaweza kumaliza, lakini na hofu pia na spidi hiyo kwamba pengine hapataeleweka. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tueleweke. Katika mukaddima huu ambao tutausoma kuna mambo matatu yatazungumzwa. Kuna kitu chaitwa al-fasaha, kuna Kuna kitu chaitwa albalagha na kuna kitu kinaitwa al-uslub. Al-uslub hapa atakutengenezea kwamba atakutufundisha kitu, lazima tufahamu hilo. Anataka kutufundisha kitu kwamba lazima unaposoma ilmu ya balagha ni lazima uvune maharatu tawasul. Maharatu at-tawasul lazima iwepo kwako, ndio faida ya elimu hii. Ndio maana akaika ule mukaddima katika msingi huu. Maharatu tawasul kule skuli wanaita communication schemes. Communication schemes, zile ala maharati zile za tawasul, ujue utazungumza nini wapi, na ujue hali ya wale unaowazungumzia, utasema maneno gani, ibara ipi, uslubu gani, na vitu kama hivyo. Kwa lazima hicho kitu tuhakikishe tunakipata kutoka kwenye fani hii. Tunaposoma humu hiki kitu tukipate, ndio faida yake. Na nyinginezo miongoni mwa hizo ni kufahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Waarabu. Kwa hiyo sisi tutaanza kwenye mukaddima na atasoma msomaji hapa katika muqaddimatul fasahati wa muqaddima, kuna alfasaha, albalagha, aluslub. Akaanza alfasaha, aldhuhur wal hapo tutaanzia hapo biidhnillah.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.